Usianzishe biashara ya vipodozi bila kwanza kutambua fursa za kuanzisha hiyo biashara. Kutambua fursa za kuanzisha biashara ya vipodozi kuna changamoto zake. Hivyo, badala ya kuzingojea zijitokeze, inabidi wewe mwenyewe uzitengeneze. Mambo gani inabidi utekeleze ili ufanikiwe kutengeneza fursa za kuanzisha biashara ya vipodozi? Kwenye video hii nitaeleza jinsi ya kutengeneza fursa 8 za kuanzisha biashara ya vipodozi. Jinsi ya kutumia vigezo kutengeneza fursa za biashara ya vipodozi. Kutengeneza fursa za biashara ya vipodozi kunafanyika kwa kutumia vigezo vinne vifuatavyo. Moja ni kuchagua biashara ya kuanzisha. Jambo la kwanza ni kuchagua aina ya biashara ya vipodozi ambayo unataka kuanzisha. Hii ni kwa sababu kuna aina nyingi za biashara za vipodozi. Kwa hiyo ni muhimu utafakari na kufanya uamuzi ni aina gani ya biashara ya vipodozi unataka kuanzisha. Namba 2 ni kuchagua eneo la kuanzisha biashara ya vipodozi. Baada ya kuchagua aina ya biashara ya vipodozi ya kuanzisha, kinachofuata ni uchaguzi wa eneo la kufanya hiyo biashara ya vipodozi. Namba 3 ni kutambua changamoto wanazopata wateja wa biashara ya vipodozi. Kwenye eneo ambalo umechagua kufanya biashara ya vipodozi, ongea na wateja wa biashara ya vipodozi ili uweze kufahamu changamoto wanazokumbana nazo wakati wanataka kununua vipodozi. Baada ya kutambua changamoto zao, jaribu kutafuta ufumbuzi wa hizo changamoto za wateja katika eneo ambalo umelichagua. Namba 4 ni kutambua fursa za kufanya biashara vipodozi. Tafuta ufumbuzi wa changamoto za wateja wa vipodozi ambazo ziko kwenye eneo uliolichagua kufanya hiyo biashara. Iwapo utafanikiwa kupata ufumbuzi wa hizo changamoto, utakuwa umefanikiwa kutambua fursa za kuanzisha biashara ya vipodozi. Fursa 8 zinazotokana na changamoto za wateja wa biashara ya vipodozi. Hizo fursa 8 ni kama ifuatavyo. Moja ni kuanzisha biashara ya vipodozi eneo ambalo halina maduka ya vipodozi. Iwapo eneo linalohusika hakuna maduka ya vipodozi ambayo wateja wanahitaji, hii ni fursa kwako kuanzisha duka la vipodozi. Mbili ni kuanzisha biashara ya vipodozi eneo ambalo lina upungufu wa maduka ya vipodozi. Iwapo eneo linalohusika kuna upungufu wa maduka ya vipodozi ambayo wateja wanahitaji, hii ni fursa kwako kuanzisha biashara kuziba upungufu wa maduka uliojitokeza. Tatu ni kuanzisha biashara ya vipodozi yenye bidhaa bora zaidi kuliko za washindani. Iwapo eneo linalohusika kuna tatizo la ubora wa bidhaa za vipodozi ambazo wateja wanahitaji, hii ni fursa kwako kuanzisha biashara ya vipodozi ambayo itakuwa na bidhaa zenye ubora wanaotaka wateja. Nne ni kuanzisha biashara ya vipodozi ambayo itatoa huduma nzuri kwa wateja. Iwapo eneo linalohusika kuna tatizo la ubora wa huduma kwa wateja, hii ni fursa kwako kuanzisha biashara ya vipodozi yenye kutoa huduma zinazokidhi matakwa ya wateja. Tano ni kuanzisha biashara ya vipodozi vya kisasa. Iwapo eneo linalohusika kuna tatizo la maduka ya vipodozi kuuza vipodozi vya kizamani, hii ni fursa kwako kuanzisha biashara ya vipodozi vya kisasa ambavyo wateja wanahitaji. Namba 6 ni kuanzisha biashara ya vipodozi kupitia mitandao ya kompyuta au mitandao ya internet. Iwapo kwenye mitandao ya internet ya kompyuta hakuna biashara za vipodozi au kuna biashara za vipodozi ambazo Wateja wanazitafuta lakini hawazipati, hii ni fursa kwako kuanzisha biashara ya vipodozi kupitia kwenye mitandao ya intaneti ili kuweza kukidhi matakwa ya wateja. Namba 7 ni kuanzisha biashara ya vipodozi vya mitindo ya kisasa. Iwapo eneo linalohusika maduka ya vipodozi yana bidhaa za mitindo iliyopitwa na wakati, hii ni fursa kwako kuanzisha duka la vipodozi lenye bidhaa za vipodozi za mitindo ya kisasa. Namba 8 ni kuanzisha biashara ya vipodozi vya bei nafuu. Iwapo eneo linalohusika kuna tatizo la bei za bidhaa ambazo ziko juu kuliko uwezo wa wateja, hii ni fursa kwako kuanzisha biashara ya vipodozi vya bei nafuu. Tumefika mwisho wa video yetu ambayo leo tulikuwa tunazungumzia jinsi ya kutambua, jinsi ya kutengeneza fursa 8 za kuanzisha biashara ya vipodozi. Naomba usubscribe huduma zetu ili usikose kuona video zinazotolewa na Tan Business Channel kila siku. Asante na karibu tena.